Mara nyingi tunakuwa kwa pale tunapokuwa tunauliza maswali. Unapokuwa na maswali ndani yako yanayokutatiza, usisite kuweza kujiuliza ndani. Jiulize, zidi kujiuliza maswali. Unapojiuliza maswali, ukaenda kwa neno la Mungu, ukasikiliza watu ambao Mungu anawatumia kwa namna mbalimbali, hiyo inakupa fursa ya kukua. Eh? Usione shida kuuliza Mungu, wewe ni nani? Mm? Na kujuaje? Mungu, hivi mimi nimetokea wapi? Mungu, hivi kwa nini kuna lugha? Lugha zimetokea wapi? Kwa nini kuna makabila? Kwa nini wengine wanazungumza lugha hii? Kwa nini wengine pia wana lugha hii? Kwa nini wengine wanapitia changamoto? Kwa nini wengine wanaona kama wanaishi vizuri? Kwa nini kulikuwa kuna lineage ya wafalme, kila anayezaliwa mtu ni mfalme? Lakini kwa nini wengine inakuwa hivi? Kwa nini tusisite kujiuliza maswali? Lakini changamoto inapokuwa inakuja sasa kwenye maswali ambayo tunakuwa tunajiuliza, kuna baadhi yetu hatupati majibu ambayo ni sahihi. Tunapokuwa hatupati ukweli wa yale maswali ambayo tunakuwa tunajiuliza, ina maana kwamba sasa tunakuwa down. Tunashindwa kuendelea. Tunajikuta sasa tumejiingiza kwenye mambo ambayo sio kulingana na maswali yetu. Lakini naomba nikutie moyo ndugu mtazamaji, tusisite kujiuliza maswali. Tuwe tuna maswali. Lakini Biblia inasema neno la Mungu ndio kweli. Ndani yake ndipo kweli itakachopatikana. Majibu ya maswali yote unaojiuliza, Mungu yeye anayo, kwa sababu yeye ndo ambaye alituumba, kwa sababu na yeye ndo ambaye unakuta anakuinspire kuweza kupata hayo maswali ili uweze kumexperience kwa viwango vikubwa, kwa viwango vya juu zaidi, na baadaye ukishapata majibu ili uweze kuwa msaada pia nini kwa watu wengine. Neno la Mungu ndio kweli. Neno la Mungu ndipo tunapata mafunuo kutoka umndani. Kwa tutakapo mafunuo, tutakapata mafunuo kutoka kwenye umndani, itatusaidia sasa kuweza kukua na kuweza kuwa msaada mkubwa kwa watu wengine, ili watu wengine pia waweze kumjua Mungu kwa namna kubwa na ya ajabu. Yes. Kwa hiyo barikiwa sana ndugu mtazamaji, usisite kujiuliza maswali, usione kwamba unafanya dhambi kujiuliza maswali, hapana. Maswali unapoyapata ndipo sehemu inayokusaidia wewe kukua. Mimi mwenyewe pia sometimes nakuwa na maswali mengi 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 sana. Najiuliza, kuna vitu naanza kujiquestion hivi, how? Kwa nini hiki? Kwa nini hiki? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yale maswali napokuwa nazidi kujiuliza, Mungu huwa ananifunulia kwa namna kubwa sana na kuweza kujua ukweli wa vitu vingi sana, na neno lake ndio nini, ndio kweli. Huwa ananikutanisha na watu kwenye mitandao, Huwa ananikutanisha na watu mbalimbali ambao nakuta wanaongelea lile swala, na atakapokuwa analiongelea, kwa sababu ni neno la Mungu, nakuta lina bear witness ndani yangu. Ndani yangu napata shuhuda wa kile kitu ambacho mtu anakuwa anatoa majibu yake, na si yeye, ila anakuwa ni Mungu afanyaye kazi ndani yake ndo ambaye anakuwa ananipa yale majibu. Roho Mtakatifu ndani yangu anakuwa anasema yes, that is. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.